Hamza tunafuta kwa sababu sio letu.
Sio letu lile. Lile sio letu. Lile kafunga Hamza sio letu.
Wewe umelipwa shilingi ngapi?
Wewe atalipwa Hamza.
Wewe una shilingi ngapi?
Kaa pale ndo kuna.
Lile Hamza atalipwa na Waarabu.
Wewe una shilingi ngapi? Kwa sababu mimi saa nina buku. Wewe una shilingi ngapi?
Mimi na shilingi ngapi na magani? Mimi sijapata kitu.
Hujapata kitu. Kwa hiyo mimi na wewe nani ana unafuu?
Nafuu nyinyi mnapata magoli mawili ya hela.
Magoli mawili ya hela vipi? Wewe una madaftari matano na mimi matano, wewe yote ana zero, mimi ana pointi 3.
Unasema nafuu, si nafuu wewe. Sasa wewe una pointi 3, una milioni 15.
Kwa mimi nina faida.
Nyingi sana.
Wewe hauna pointi wala goli.
Ila mimi niko nikimshauri engineer. Unajua sisi, unajua kuna engineer sisi kama ingeelewa yule Hamza angemsajili kwa Fuadi. Sehemu ngumu ya matokeo Hamza anatoa matokeo. Na hii mara ya pili.
Na hii mara ya pili.
Mara ya pili sehemu ngumu yenye matokeo Hamza analeta matokeo ya ajabu kabisa.
Basi hata Simba angemsajili Nondo kwa sababu sehemu ambayo ngumu anampa Pistao anamalizia. Na Simba naye angemchukua nani? Nondo. Unaona
Unajua hapa sasa tunajadili tulai tu.
Kwa hiyo hapo kuna Chama na huku kuna Ateba, si ndio? Hamza Ateba, Chama, mzee wa assist Mwamnyeto, si ndio? Mbona ni kinyonge sasa?
Kinyonge si ndio hivyo tumegongwa.
Lakini mimi unajua mimi watani wangu kwa jana wala si walaumu, walifanya jitihada kubwa, isipokuwa tunasemaga tu jitihada ishindi kudra.
Na jana tungesema tufunguke zaidi, ilikuwa tunakula chuma zaidi.
Kufunguka zaidi sasa mna uwezo gani zaidi ya pale? Mngefunga mngemtia nani malaika? Uwezo wa kucheza malaika pale kwa sababu kwenye benchi ndio hawafai, ndio maana kaka kule nje.
Kwenye benchi kulikuwa hamna
Sasa uwalete mle ndani tena. Ina maana wale wa nje wale ndio wazuri, wale wa ndani walikuwa baya. Maana ya kuhesabu wale wa maana yake ikitokea emergency waje wale wakiwa wale hawafai wa nje, ndio maana yake.
Kwa hiyo ulivyoweka hesabu ya Chama ile siku ile
Huyu anielewi, wewe unakwenda nisikilize mimi ninachokizungumza, nikizungumza na mwongea na huyo Chama kwa falsafa ya kocha, maana ya kuchagua first 11 yake pale kwamba hawa ndio unakwenda nao. Hawa wa nje wanatokea emergency. Sio kama viwango vinalingana. Sio viwango vinalingana. Wale wenyewe ndio timu yao. Ndio maana unaona kila mechi Mohamed Hussein akosekana. Na umuhimu wake nimeona jana. Na katika mchezaji wangu mimi Simba ni Mohamed Hussein tu, hakuna mchezaji mwingine mimi. Mohamed Hussein nilijua kabisa, nikamwambia yule mimi katika watu ambao ninawaogopa zamani, mimi nilikuwa naogopa watu hao watatu kwenye Simba. Nilikuwa namuogopa Mohamed Hussein, Kapombe na Chama. Hao wakikaa wakifaulu kwenye mipira ya cross kama ya kumwaga bwana, kama kuna mshindaji huko, kama kuna mtu wa kushinda huko atashinda kwa vichwa. Lakini Chama sasa hivi ile pumzi yangu amenitoa iko huko. Lakini Mohamed Hussein mimi namfahamu vizuri kabisa. Najua yule mtoto sijui kama atakuja kumnyang'anya ile namba pale namba 3.
Bwana, mbona umepoa kipigo nini?
Kwa hiyo mimi swali lazima nimpongeze Simba. Ana pointi 3 mkononi, ana milioni 15.
Milioni 15 vipi tena? Milioni 15. Milioni 15 vipi? Kashinda moja anapewa milioni 5.
Kwa macho yangu mimi, kwa macho yangu mimi nilivyoangalia jana, labda mnielekeze nyinyi. Niliona kwamba kwanza ilifanywa nani, ilipigwa kona. Ikaenda kona ikamgonga mchezaji wa nani akapiga kichwa mchezaji wa nani wale Waarabu, ikamgonga kipa, ikarudi huku. Ilipokuwa inarudi ikakutana na Hamza.
Mchezaji wa Simba ambaye ni mchezaji wa Simba.
Ambaye ni mchezaji wa Simba. Ikakutana na Hamza. Hamza alipoona kule mbali akaona utolee huku.
Na utolee golini.
Akautolea golini.
Goli moja wamejifunga.
Goli moja akapata Simba. Kwa Simba shakuwa amekuwa na goli moja. Imekwenda lile moja lile pale, moja la kwanza na moja lile pale likawa mbili zimepigwa. Lakini ya pili nimeona kama vile vile Hamza amekimbizana katika kutaka yule bwana anapiga ukapunga na mguu wa Hamza ukamharibu
Deflection ile inaitwa.
Kamara ukamharibu Kamara kwenda kule mpira ukaenda huko.
Kwa hiyo jana Hamza kashinda magoli mawili.
Mawili. Hamza akaona hii sasa lishakuwa balaa, nikatia benki hii. Hii kwangu ilishakuwa balaa.
Kwa hiyo twende hapa. Kwa hiyo Simba jana wameshinda magoli matatu.
Matatu.
Ni milioni 15.
15. Mimi ninataka unimulike hapa kupitia hii nani gani?
SDK.
DSK. Tunataka tupate ufafanuzi tu kwa sababu huko wenzetu watuambie, wanasheria tuambie, lakini mama kwa kuwa ni anatusikia kupitia huko atuambie. Amezungumzia goli kama goli tukishinda au amezungumzia ushindi?
au amezungumzia
Atufafanue kama goli milioni 15 sisi inatuhusu.
Milioni 15 wewe inakuhusu
Simba. Milioni 15 inatuhusu kama goli kwa sababu anatoka anatudhulumu. Kama amezungumzia sasa tukipata goli analipa milioni 15, milioni 5. Kwa hiyo tumepata jana magoli mawili matatu.
Ina maana Simba jana anapaswa kupata milioni 15.
Kupata kwa milioni 15. Kama Simba anapata milioni 15, maana yake mtani wangu ana mtaji mkubwa, ana pointi 3 na milioni 15.
Lakini amezungumzia ushindi. Ina maana hapo mnataka ufafanulie mpaka magoli ya kujifunga.
Sasa mtu hatujajua kwa sababu amezungumzia kila goli ananunua. Amezungumzia yako kununua ushindi, amezungumzia kila goli atalinunua milioni 5. Na Msigwa anazungumza siku anasema na mama ataanza kununua goli shilingi milioni 5 tangu enzi ya nani, tangu hatua ya nini ya awali. Hakusema ushindi.
Kwa hiyo mtani wako anachukua milioni 15.
15,000 million.
Mbona kapoa?
Ana huyu alikuwa hajalielewa hilo kwamba ana faida kubwa.
Sasa hiyo hela unaichukua vipi?
Unajua ukapoa.
Hiyo hela wewe unaichukua vipi?
Tusaidie wewe, hela inachukuliwa vipi?
Na jana kwa sababu kutokea misunderstanding, kwa sababu jana alifanya teuzi nyingi, kwa hiyo kila mmoja alikuwa hajajua nafasi yake hivi. Naamini leo kwa kuwa kila mmoja kwa nafasi yake, wakiapishwa tu lazima mnapata. Wakiapishwa tu.
Sasa huyu bwana atusaidie sasa milioni 15 ikiwa wao wamefunga magoli matatu jana, wanapokea milioni 15 au milioni 3?
Tunapata milioni 5 yetu.
Milioni 5.
Sisi tunapokea milioni 5.
Kwa nini milioni 5?
Sasa si ndio goli tuliloshinda? Tunapokeaje 15?
Mlioshinda au mliofunga?
Ndio tulofunga goli.
Kufunga amefunga matatu.
Tumefunga matatu kila nani? Wewe unafunga na kwa mpinzani unahesabu kwamba goli.
Sasa si mchezaji wa Simba kashinda magoli mawili hayahesabiki.
Lazima elewa. Weka.
Wewe ile la Mzize ulilipwa.
La Mzize alikuwa nani lile?
Na alikuwa nini?
Alikuwa kimataifa, ile ilikuwa mechi za ligi zile.
Lilihesabika. Nalo lilihesabika. Si alikuhesabika kama hakuhesabika na jana mawili hayakuhesabika. Kwa sababu umejifunga kwa mpinzani.
Sasa mimi ninachotaka nauliza kupitia hapa SDT TV tuone kwamba tunapata ile hela au
Milioni 5 tunapata. Milioni 5 inapatikana.
sasa tunapataje milioni 5 kasi tumeshinda magoli matatu jana.
Wewe umeshinda mangapi? Wewe umeshinda mangapi?
Bwana wewe fungua bwana, tupitie hapa tutaongea kuanzia hapa. Sasa.